Ulipokuwa mdogo wewe ulikuwa na matumaini ya kuwa nini?
Mhm. Hey, mi nikiwa mdogo yani nilikuwa natamani kuwa vitu vingi sana, lakini nilitamani sana kuwa mwanamuziki.
Ah.
Nilipenda sana kuimba nikiwa mdogo na nilikuwa natamani sana kuwa Whitney Houston. Kwa hivyo kila wakati ungenipata na ufagio ama na mti, niko pale naimba imba. Tena kidogo nasikia nataka kuwa hawa wasichana wanaitwa air hostess wa ndege.
Aha.
Nikawa tu nafikiria jinsi ambavyo nitakuwa nahudumia watu. Sijui mbona wewe wacheka. Wewe ulitaka kuwa nini?
Nacheka maana zako za hali ya juu sana. Mimi nilitaka kuwa mwanahabari kusema ukweli, kutokana na redio ile babangu alikuwa anasikiza kila wakati, nikisikiza nasikiza wanasema rais leo ameenda huku, nini imefanya hivi, mambo ulimwenguni.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Nasema hawa watu wa redio wako hapa ndani, hii redio ndogo sana, lakini wanajua kila kitu kinatokea.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nilitaka kuwa mwanahabari na nikakuwa mwanahabari.
Ehe. Ah, lakini cha kushangaza ni kwamba pia pindi nilivyoendelea kukomaa, nilifika miaka 10, sasa nilitaka kuwa mwanahabari.
Ah.
Maanake nilikuwa natizama wanawake warembo wakati huo, televisheni ya kitaifa ilikuwa tu moja inaitwa Voice of Kenya. Nilikuwa naona wanawake warembo wazuri, na kwa sababu tukiwa wadogo kwetu hatukuwa na runinga, nilikuwa naona ile runinga kwa majirani wetu, nachungulia kwa kadirisha, naona tu wanawake warembo, nasema Mungu we, siku moja nikuwe kama wanawake.
Aha. Mhm. Yeah.
Bila shaka. Kwa hivyo kuanzia hapo nilianza kuhakikisha kwamba ndoto yangu ya kuwa mwanahabari mtangazaji katika runinga na redio imetimia.
Kwa hivyo ndoto zetu zilitimia. Sisi hatukuwa na mambo ya lakini hiyo ya kupanda ndege jamani.
Zilitimia. Nilitamani hata baada ya kupata kazi ya runinga nilikuwa bado naomba kazi kule kwa mashirika ya ndege.
Oh, wataka eh? Mhm.
Nafikiri nilikuwa na kivutio fulani, manake mimi sikusafiri, nina kile najionanga kama mtu anapenda kuhudumia watu, sijui kama ushaona hivyo pale ofisini.
Ama nkusafiri tu. Aya, atakuwa ananiletea chai huyu sasa. Huyu wa kuhudumia watu utakuwa unaniletea chai, kahawa, alafu utakuwa sasa umetimiza ndoto zako zote mbili.
Napenda sana kuhudumia watu. Mhm.
Wewe ukiwa hapo nje tuambie kama ulikuwa unataka kuwa nini, na iwapo ndoto ile ulikuwa nayo, kama ulitaka kuwa mwalimu, kama ilitimia, kama ulitaka kuwa daktari ama mwanasayansi ilitimia ama ilienda, na ni kwa nini ilienda chini ama ilididimia?
Mhm. Mhm. Mhm.